Troupeau walikuwa nayo wale wanawake wa saba, akainywesha. Sasa alinyesha akamwambia murudie kwa baba yenu.
Tharcisse Hope Ministry TV ni umuryango washinzwe ugamije gufasha abakene, imfubyi n'abapfakazi batagira kirengera, abana baba mu ibarabara, abasangwabutaka, abarwariye mu bitaro ndetse n'imfungwa. Nawe nimba hari umusanzu wifuza gutanga, duhamagare cyangwa utwandikire kuri izo nimero ziri kuri screen.
Jina la Bwana Yesu na libarikiwe sana. Namshukuru Mungu kwa neema ya kipekee amenipatia kwanza kuwa mzima, kwa sababu naweza amua ulale, lakini kuamuka ni Mungu anataka. Tuliwajua wengi ambao walilala, lakini ilipofika asubuhi walikufa, walibadilishwa majina. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu ametupatia nafasi hii kuanza kuwa wazima, pia kuokoka na kutufanya kuwa vyombo ambavyo anavyovipitia kwa ajili ya kubariki mataifa. Tuko katika studio yetu ambayo imetukaribisha, na hapa tunafanya kazi ya Mungu, na kwa kila mtu yeyote ambaye ana kipawa, ana kazi ndani yake, hii nafasi ni nafasi ya kipekee ambao wanajua kuthamini huduma na karama na talanta uko nayo. Kwa dakika kidogo hii nimepewa nafasi ili nikuletee neno la Mungu. Kwa majina naitika kwa jina la mtumishi wa Mungu Mwalimu Valère Chikoma. Nimeokoka, niko mwalimu wa neno la Mungu, na kwa siku ya leo nina somo nzuri kwa ajili yako ambayo inasema l'homme à double identité. L'homme à double identité. Na hapo tutasoma kutoka mu français banasema Exode chapitre 2 verset 18 à 19. Tunasoma katika jina la Yesu. Tunaanzia ku 16. Les sacrificateurs des Madian avaient 7 fils. Ils virent puiser de l'eau et remplirent les ourdes pour abreuver les troupeaux de leur père. Les bergers arrivèrent et les chassèrent. Alors Moïse se leva, prit leur défense et fit boire leurs troupeaux. Quand elles furent de retour auprès de Réuel, leur père, il les dit, pourquoi revenez-vous si tôt aujourd'hui? Elles répondirent, un Égyptien nous a délivrés de la main des bergers, et même il nous a puisé de l'eau et a fait boire les troupeaux. C'est la parole de Dieu. Amen. Somo yangu inasema l'homme à double identité. L'homme à double identité. Hizi ni habari za Musa. Huyu Musa amezaliwa na baba ambaye alikuwa Mlawi, na huyu baba yake aliingia kwa mwanamke na akapata mtoto kwake. Na katika hizo wakati palitoka sheria kwa Farao kusema kwamba watoto wote wanaume wakufe. Na babake na Musa na mamake waliposikia hizi habari zilichoma moyo wao sana, kwa sababu kuna zingine habari unapozisikia zinachoma moyo, zinaleta mashaka, zinafanya kwamba ubabaike na utetemeke. Na wakati babake na Musa na mama yake wanasikia hizi habari, watoto wote wanaume wakaanza kufa, wakaanza uwawa. Lakini baba yake na Musa na mama yake na Musa wakapata hekima, wakamtola mtoto wakamfuchika miezi 3, wakamfuchika. Ninashangaa sana kwa sababu kizazi kingine kilichokuwa kimetangulia Musa, watoto walikuwa wanazaliwa kawaida. Lakini wakati Musa yeye anakuya, Musa mwenye tunajua kama ni liberateur wa Israeli, wakati yeye anakuya, palikuwa vita ambayo ilisimama, palikuwa sheria ambayo ilisimama, na ilikuwa sheria ya kuua watoto wote wanaume. Najiuliza kwa sababu gani Musa yeye akizaliwa panakuya sheria ya kuua watoto wanaume, tofauti na watoto wengine waliotangulia Musa.
Musa anapozaliwa, sheria inatoka kwamba watoto wanaume wakufe. Na ukisoma maandiko matakatifu, Biblia inaongea inasema kwamba Farao akashangaa sana kwa sababu malgré alitosha sheria, lakini taifa ya Israeli lizidi kukua na ongezeka. Nitangazie mtu mmoja, watu wenye wako na kutakia mabaya, wale wote ambao wako na njama mbaya kwa ajili ya maisha yako, wanaweza pana sheria ya kukuangamiza, lakini juu ya ile neema ambayo Mungu anaitabiri kwa maisha yako, watashangaa kila siku uko naongezeka. Watashangaa kila siku uko nazidi kuwa mkubwa na kuenda katika viwango vya juu. Maandiko naongea nasema kwamba baba yake na Musa, mama yake wakamfuchika miezi tatu. Miezi tatu wakamfuchika Musa. Na maandiko nasema kwamba ilipotimia ile miezi tatu walishindwa kumfuchika. Ilipofika ile miezi tatu ilishindikana kwa wazazi wake kumficha Musa. Trois ni chiffre ya Mungu. Utaelewa wakati Yesu anakufa alifanya siku tatu mkaburi na siku ya tatu wakafufuka. Yona katika tumbo la samaki alifanya siku tatu na baada ya siku tatu samaki ilimtapika. Sasa hii 3 mois, hii chiffre 3 ni chiffre ya Mungu. Sasa ile troisième mois ilipoenea, babake ama wazazi wake na Musa walishindwa kumficha. Na waliposhindwa kumficha, ikakuwa rahisi wamwachilie sasa. Unaweza kuwa uko na kipawa, unaweza kuwa uko na nyota, lakini mtu mwenye anaweza simama kwa maisha yako kwa ajili ya kukuficha, anaweza kukuficha kitambo, lakini kuna wakati fulani, kuna nyakati fulani ambacho hawezi weza tena kukufunika, hawezi weza tena kukuficha. Nyota yako inapofikia muda ya kuangaa, hakuna mwanadamu mwenye anaweza zuia. Hata wachawi wakisimama hawawezi zuia neno la baraka na neno la mafanikio juu ya maisha yako. Wakamfutika Musa miezi mitatu, na baada ya miezi mitatu mamake akasema kwamba ni vigumu nimfutike Musa. Akamkamata Musa akamweka katika kikapu. Na hapa ndio kitu kingine kinanibariki sana. Mamake akasema mimi siwezi tena kumficha, acha nimweke juu ya bahari. Na pale akamtia ndani ya kikapu na akamwacha. Kikapu ikaanza ikatembea juu ya bahari. Kikapu ikaanza itembea juu ya bahari. Nafikiri kwamba kila mtu mwenye alikuwa akiona ile kikapu kwa mbali angelizarau ile kikapu, lakini katika ile kikapu kulikuwa kunajifichika liberateur wa Israeli. Wanadamu wanaweza jilimite kwa apparence yako extérieure, lakini bili binajificha ndani yako ndio nguvu zako. Banadamu wanaweza kukudharau kulingana na bili unapresente, lakini vinavyofanya thamani yako ni vile vinye vinafichama ndani yako. Mwenye angeona ile kikapu kwa nje angelizarau, lakini mtu angefungua kikapu angelikutana kumbe kuna mtoto ndani. Na hakukuwa mtoto kawaida, lakini alikuwa liberateur mwenye anakia okoa Israeli. Maandiko naongea nasema kwamba ile kikapu ikafika sehemu ambapo binti ya Farao alikuwa na kamatia douche, na akakamata ile kikapu akakifungua. Maandiko naongea nasema kwamba akakutana kwamba ni mtoto ndio alikuwa ndani. Akachukua mtoto akamubeba nyumbani na akamlea. Fasi kwenye kulitoka sheria ya kuua watoto wote wanaume, ndipo kwenye Musa yeye anakia ponea. Natangazia mtu mmoja kama vile mtumishi wa Mungu, kila kitu kenye kiliangamiza pengine wewe kitakuangamiza. Kila kitu kenye kiliua pengine wewe kitakuua. Fasi kwa wengine walishindua, wewe hautashindua pale. Ile kitu kenye kilifanya pengine wakose, pale pale Mungu atainua neema yake, na pale pale Mungu atafungua malango ya mbinguni, na pale pale utatoboa. Ukiamini useme amen. Musa akaingia akajifunza sheria ya Wamisri, akakomana naelewa ujanja wote wa Farao, lakini ndani yake anabeba siri ya Mungu.
Nje alikuwa anajua tabia na mtindo wa Misri, lakini ndani yake kulikuwa mizizi na mlikuwa siri ya Mungu ndani yake. Na ilifika wakati ambapo alikutana ndugu zake wako wanagombana, akataka kuwachanisha, lakini wakamwambia, nani amekuweka kuwa muamuzi kati shie wawili? Unataka kutua kama vile ulivyomuua ule Mumisri jana. Na maandiko inaongea nasema kwamba aliposikia hiyo maneno, Musa akasikia moyo unaingia mashaka, akaamua kukimbia. Na kule kwenye Musa anakimbilia, maandiko nasema kwamba palikuwa baba mmoja. Ule baba alikuwa na wana wa saba wake, na taratibu ya hawa wadada walikuwa wanaenda kwenye kisima kuteka maji. Na hapo ndio kwenye somo yangu iko. Napenda sana hii andiko. Aseme wale wadada walikuwa wanafika pale wanakuya shota maji, kukuya kushota maji, lakini walikuwa na probleme moja. Wakati walikuwa wanafika kukisima, walikuwa wanakutana na wachungaji. Wale wachungaji walikuwa wanafanya kwamba bachelewe kukisima. Kitu cha pili, walikuwa wanawanyanyasa na walikuwa wanakosa amani. Na bababu alikuwa ashajua kama saa ya batoto yangu ya kurudia inapasha kuwa nyuma, kwa sababu anakutana naka tuna probleme kule. Na mimi nafikiri kwamba wale watoto ama wale wabinti wa saba walikuwa walishapatia baba yabo rapport, lakini mimi nafikiria kwamba baba yabo hakukuwa na uwezo ya kuwasaidia, wakachukulia ile kitu kama kawaida tu. Siku moja maandiko naongea nasema kwamba Musa wakati anakimbia Misri akajikutana naye anafika kwenye kisima. Sasa alifika kwenye kile kisima, maandiko inaongea nasema kwamba wale wadada wakakuja, wale binti saba, ili wateke maji, lakini wachungaji wakasimama, wakaanza fanya vita nao, wakaanza kuwazuia wasishote maji. Na maandiko naongea nasema kwamba Musa akasimama akapigana vita, akatetea wale wanawake wa saba. Ile troupeau walikuwa nayo wale wanawake wa saba akainywesha. Sasa alinyesha akamwambia, murudie kwa baba yenu, murudie kwa baba yenu. Mtu mwenye anakupenda katika maisha ni mtu mwenye odelea kukushughulikia wewe, anakushughulikia kana vya kwako. Mtu mwenye anakubeba mumoyo wake ni mtu mwenye akupendake tu wewe, lakini anakupendaka na vyenye uko navyo. Mwimbaji wa nyimbo sokofu anaongea anasema kwamba Mungu anatuchukua kasie na madhaifu yetu. Hakuna upendo yenye inakamataka parti moya lakini na chengine parti. Upendo ya kweli ni upendo inakamata mambo yote. Anakukubali na madhaifu yako, anakuitika gisi ulivyo. Musa akakunyisha troupeau na akakamata wale wanawake wa saba akawatekea maji. Walipofika kwa baba yabo, maandiko inaongea kitu kimoja ambacho kinanibariki. Baba yabo akashangala, akauliza, kwa nini kwa muda kama na huu mnarudia? Sio kawaida yenu kurudia mapema. Haiko katika habitude yenu kurudia mapema kwenye kisima. Nini imetokea? Kwa ajili nini mumerudia mapema na haikuwa habitude yenu? Wale wanawake wa saba wakamwambia, baba, tulikuwa kwenye kisima na kulikutana na jamaa umoya ambaye alipigana na watesi wetu na wachungaji, na odelea kupigana na wachungaji, akatutekea maji na akatufanya kwamba turudie haraka. My God, alifanya kwamba tupate maji na akatupatia rapidite ya kutoka kukisima kwa mapema ili tufike hapa. Baba yake akasema hivi, mko wajinga, mtu kama na huyo haiko mtu wa kuacha kwenye kisima, ni mtu mwenye ifo mtoshe kule kukisima mumulete umu munyumba. My God, kitu nikitaka ambia mtu katika jioni ya leo, avani zame katika ufunuo wa neno la Mungu. Unapofika katika eneo ambapo pana mamlaka na uwepo ya Mungu, usikuwa unataka Uache ile neema pale, lakini uko nataka ile neema uitoe pale na uifikishe nyumbani mwako. Nikipanda ngazi ya ufunuo niseme hivi, usikuwa unataka Mungu akuwe tu Mungu wako ndani ya kanisa, lakini taka kwamba Yesu akuwe Mungu pia ndani ya familia yako. Usikuwa unataka kwamba Yesu Kristo awe tu Bwana katika gari yako, lakini kuwa unataka kwamba Kristo awe pia Bwana katika kila kitu katika maisha yako. Ukikuwa unampatia Mungu sehemu moja katika maisha yako, unamuima sehemu nyingine, utaelewa kwamba ile sehemu ambayo unamuima yeye ni sehemu ambayo shetani anaweza pitia ili akufanyie mabaya na kukuangamiza. Babake akamwambia ule mtu haiko mtu wa kuacha kwenye kisima, ni mtu wa kutosha kwenye kisima na umlete huku, ni mtu wa kushukuru sana. Binadamu wanakuwa na madhaifu moja, unaweza mtendea mema lakini anasabu haraka mema uliyomfanyia. Mwanadamu unaweza fanya mema 10, lakini juu ya mabaya moyo anasahau. Lakini kitu ninapenda kwa Kristo Yesu, unaweza fanya mabaya 10, lakini kwa neno moja ya msamaha unaomba mbele zake, anaweza vuta makosa yako na hata yakumbuka tena. Kwa hiyo badala ya Musa kuwatendea hao wanawake 7 kitu cha pekee, lakini wakakosa moyo wa reconnaissance, wakaenda kwa baba yake. Musa akabakia kwenye kisima. Nikisema katika Ufunuo, kisima ni nafasi ya kutekea maji, ni mwanzo ya jambo fulani. Musa yakabakia pale. Kitu cha pili, Musa alipiga maadui ya wale wanawake wa saba kukisima. Kukisima ndio chanzo ya kitu, ndio mwanzo ya kitu. Ukitaka upigane na problemu maisha yako, usikuwa unapigana na effet ya ile problème, lakini pigana na shina na racine ya ile problème. Kwa wale ambao wamesoma watakwambia kwamba haitoshi tu kukunywa dawa ya malaria, lakini wanakuambia kwamba kusudi combattre malaria, uingie kunyumba yako, uangalie majani yenye ni mabaya na maji yenye iko mabaya kunyumba yako, uitoshe, ukate ile miti, itakusaidia kwamba malaria sikukamate. Ça veut dire quoi? Kusudi upigane na shida vizuri, usijilimite ku effet ya ile shida, lakini zama kwenye shina, kwenye source ya ile problème, jo upate kushinda ile problem. Yesu katika chombo, maandiko nasema kwamba alikuwa analala, na wakati alikuwa analala mitume wakaelewa kwamba huyu jamaa gisi analala. Chombo, maandiko nasema kwamba Yesu alikuwa analala, na wakati Yesu analala wakaelewa kwamba kunatokea zoruba, na wakasema kwamba tukimwacha Kristo abaki nalala, shi tutaangamia, shi tutakufa, tumulamushe tusiangamie katika hii chombo. Wakamulamusha, asi zoruba ilikuwa iko mingi, lakini section maandiko nasema akalamuka Kristo akakemea upepo na bahari ikatulizana. Alijua kwamba kinye kinasababisha zoruba ikuwe ni upepo. Kenye Mungu anaweza fanya maisha yako, atapigana na effet ya problème, lakini atapigana na source ya problème. Kitu kenye Yesu atafanya, ataenda kwenye kisima ya familia yako, pale kwenye kulianzia problème ya familia yako, ndio pale kwenye Yesu ataanza tengeneza na kuleta solution juu ya maisha yako. Pale kwenye kisima ya familia yako iko, pale kwenye kuko source ya probleme ya maisha yako, njoo kwenye Kristo namuona anasimama ili ajili na ile probleme, ili amalize ile probleme. Sasa Musa alikuwa anasimama kwenye kisima hicho, akapiga wale wachungaji na akasaidia wale wanawake wa saba wakateka maji. Wakati Musa anafika kwa babake na wale wabinti wa saba, babake na wale mabinti wa saba akampatia binti wake mwana anaitwa Sefora, akakuwa bibi wa Musa. Et ce que j'aime avec la parole de Dieu, ule bibi mwenye Musa anapata akumuona Musa tu kama vile Bwana, lakini akamuona pia Musa kama vile Mwokozi. Jua nini alimuona kama vile Mwokozi? Kwa sababu alipokuwa kwenye kisima hicho alipata kupambana juu amuokoe katika mikono ya watesi wake. Jua nini amuone kama vile Bwana? Ni kwa sababu ni yeye ndiye anageuka kuwa Bwana wake, kwa sababu baba yake amewaambatanisha nao. Katika Ufunuo niseme kwamba kuna mtu wa pekee ambaye alitoka mbinguni kwa Baba Akashuka duniani, na wakati alikuwa duniani alimuona binti ambaye ni kanisa. Na kitu kenye alifanya kwa ule binti, kitu cha kwanza alipana maisha yake Goligota msalabani, ili kwamba kwa kupigwa kwake sisi tupate kuokolewa. Kitu cha pili ambacho Kristo alifanya zaidi ya kutuokoa, zaidi ya kutufanya kuwa mitume, zaidi ya kutufanya kuwa kanisa lake, zaidi ya kutuokoa, Kristo alikuwa na identite nyingine ya Bwana kwa maisha yetu, kwa sababu ni yeye ambaye amedili na mioyo yetu, ni yeye ambaye kwa parapanda ya mwisho tutaishi naye huko mbinguni. Sasa Kristo anakuwa na identite mbili katika maisha yetu. Ana identite ya Bwana, ana identite pia ya Mwokozi. Ana identite ya Mwokozi kwa sababu ametutoa katika vinywa vya simba, ametupigania, ametutoa katika shene za makosa na mauti. Ni Bwana kwa sababu yeye ndiye ametufia msalabani, ni yeye ndiye ametununua kwa bei yake, kwa bei ya damu yake. Ndio maana maandiko yanaongea nasema mumenunuliwa kwa bei kali. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, maandiko yanaongea nasema hivi, aseme Musa akapana sheria. Na wakati Musa anapana sheria, sheria ilikuwa kwa askari wote. Na ile sheria ilikuwa inaongea hivi, aseme mtakapoenda vitani kupigana na adui zenu, na katika vita mkikutanana na mwanamke mzuri mkapata tamaa kwake, aseme ule mwanamke msimue, lakini mumchukue mumubebe munyumba yenu. Kisha kitu kimtafanya cha kwanza, munyoe nywele zake. Kitu cha pili kimtafanya, mkate kucha zake. Kitu cha tatu kimtafanya, mubadilishe mavazi yake na mutaingia kwake. Ule mwanamke akiwafurahisha atabakia kuwa mke wenu, lakini asipowafurahisha mtamfukuza. Ile sheria Musa alipana katika Kumbukumbu la Torati 21 utaipata hizo habari. Ile litabiri kitu gani katika ufunuo? Ilitabiri kwamba katika ulimwengu wa roho ama katika unabii, nizame katika ufunuo wa neno, patatokea kamanda ambaye ni Yesu Kristo, ambaye atashuka hapa duniani na katika vita atamuona binti ambaye ni kanisa na atamleta kwake. Kitu cha kwanza kinyi Kristo alifanya kwetu, aliondoa asili, akatukata nywele ili asili yetu ya zamani ianguke, akakata kucha zetu ili tabia zetu za zamani zianguke, akabadilisha mavazi yetu, matendo yetu ya zamani ya kale ibadilike. Kitu cha tatu ambacho Kristo atafanya, atatupeleka nyumbani mwake ili kana kwamba tukimfurahisha tubakie naye milele, lakini tusipomfurahisha itakuwa ole kwetu sana. Wale ambao Kristo iko na double identité mu maisha yao ni wale ambao wakikutanana na vita, Kristo ni Mwokozi, Kristo atawapigania, Kristo ni Bwana, atawapigania. Wale ambao wanamkamata Yesu katika dimension mbili, hapana tu ya Bwana lakini pia ya Mwokozi, ni wale watu ambao hawezi kosa maabudu ama sifa za kupandisha kwa Kristo. Kwa sababu ukisema kwamba unampokea Kristo kama Bwana, ça veut dire que utamtumikia. Kitu ya pili, ukimpokea Yesu Kristo kama Mwokozi, ça veut dire que tu reconnais que c'est lui qui t'a sauvé, unaiitika na unaikubali. Alors kuna watu ambao huko ndani ya makanisa walimpokea Kristo kama Mwokozi, wanaitika kama amewaokoa, lakini hawajampokea Kristo kama vile Bwana. Or Bwana wanayua mservir, Bwana wanayua kumtumikia. Ndugu yangu, katika hii maisha unaweza jisifia kila kitu, lakini kitu cha kipekee ambao unaweza kujisifia ni kukuwa na Kristo na kukuwa naye katika viwango viwili, kama vile Bwana na kama vile Mwokozi. Maandiko yanaongea nasema kwamba Meshaki, Shadrach na Abednego wakawatupa katika tanuru la moto. Et ce que j'aime avec la parole de Dieu, maandiko yanaongea nasema kwamba walipokuwa wanawatupa wakaongea kitu kimoja, hata kama Bwana hautuokoe hapa, shi hatutaabudu mtu, hatutaabudu Mungu mwingine. Mtu mwenye anakamata Kristo mu dimension ya Bwana ni mtu mwenye mauti haiwezi ogopesha, mauti haiwezi mshitula, kwa sababu anajua kama mapendo ninao kwa ajili ya Kristo siwezi ipatia mtu mwingine. Ndio ilikuwa kwa Meshaki, Shadrach na Abednego, wakasema hata moto tuko tayari kupambana nayo, lakini hatuko tayari kuacha kumtukuza huyu Mungu wetu, Mungu wa Israeli. Na maandiko yanaongea nasema wakawatupa katika tanuru la moto. Na mule mtanuru la moto, ce que j'aime avec la parole de Dieu, mule mtanuru la moto mulikuwa mtu wa nne ambaye alikuwa anawachunga.
Kwa wale ambao wanampokea Kristo katika maisha yao, kwa wale ambao wanatembea na Kristo katika maisha yao, wale watu ni watu ambao hata katika ziki yao, hata katika mateso yao, Kristo hawezi kuwaacha. Ndio maana Daudi alikomprendre ile akasema, ninapopita katika bonde la uvuli wa mauti, mimi sitaogopa mabaya, kwa sababu ngongo yako na fimbo yako inaniongoza. Mtu mwenye anajua kwamba alipokeaka Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake ni mtu mwenye sawa vile Daudi. Akiona Goliathi mbele yake atasema, wewe unanikuia kwa mapanga na marungu, lakini mimi nakuijia kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi. Mtu mwenye alipokea Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yake aogopake komba, kwa sababu anajua kwamba haiko ndio mimi najipigania, lakini Kristo atanipigania. Acha niambie mtu mmoja mwenye alipokea Kristo kama vile Bwana na Mwokozi wa maisha yake kwamba aliye ndani yako ni mkubwa kuliko yule anayekupiganisha. Aliye ndani yako ni mkubwa kuliko ile problemu iko na kukosesha amani. Aliye ndani yako ni yule ni mkubwa kuliko ile vita ambayo uko naona. David aliona mlima, msaada yangu itatoka wapi? Anaongea kitu cha kipekee, anasema msaada wangu katika Bwana, hapana kwa Bwana. Kuna tofauti ya kukua kwa Bwana na katika Bwana. Maandiko nasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Mtu mwenye anajua kwamba msaada yake katika Bwana ni mtu mwenye juu apate ile msaada ama apate ile jibu, inabidi akue kwa Bwana, akue ndani ya Bwana. Sasa Meshaki na Shadraka ni vigumu wateketee kwa sababu wao wako katika Bwana. Wao wako wamezama katika Bwana. Parmi ma identité ama parmi ma attribution tunapatia Kristo, Kristo ni moto ulao. Ilikuwa vigumu moto ichome Meshaki, Shadraka na Abednego kwa sababu wako ndani ya Bwana. Moto haiwezi choma moto. Gisi walikuwa ndani ya Bwana, akukua gisi wangeliteketea. Ndio maana maandiko yanaongea katika Isaya inasema kwamba hata nikipita katika maji haitanigarikisha. Jua nini haitanigarikisha? Juu mimi naporte mumie maji ya uzima. Okay, nikiporte mumie maji ya uzima ambaye ni Kristo Yesu. Mwingine Kiswahili na maki na mimi nakuwa maji. Na mimi nikikuwa maji siwezi kuzama nikiwa ndani ya maji. Nikitaka niambie mtu, matumaini yako iweke kwa Bwana. Matumaini yako iweke katika Bwana ule ambao ulimpokea kama vile Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usiangalie komba, lakini angalia nani mwenye unaporte ndani yako. Usiangalie vita, lakini angalia ahadi ya Mungu kwa maisha yako. Usiangalie maneno, lakini sikiliza sauti ya Mungu. Wanaweza funga Yusufu, lakini hawatafunga Mungu wa Yusufu. Wanaweza funga Yusufu katika gereza, lakini hawawezi funga neema ya Yusufu. Niambie mtu mmoja mwenye iko na Mungu ndani yake, mwenye iko na Kristo, mwenye anaporte double identité muyeye. Hata kama unaweza kutilia limite, lakini Kristo tangi abayamtilia limite, ungaliki utatoboa, na utakapotoboa utakuwa na ushuhuda wa kipekee. Nafasi ambayo uko unapitia ni mapito tu, ni nafasi nyiko na kutayarisha ili kwamba uende na utukufu zaidi ya kawaida. Nitapigia mtu katika asubuhi ya leo nikwambie, yale uko unaona ni shule ambayo uko unapitia. Yale uko unayasikia ni darasa uko unaona. Yale uko unasikia kwa wanadamu ni maneno tu yatapita, lakini tumainia yeye ambaye uliyemwamini, tegemea yeye uliyewekea naye matumaini, ili kwamba siku utakapofikia nyota yako, siku utakapofikia utukufu wako, wanadamu wasikuwe na neno wataongea akasema alikuwa ashaviacha. Lakini baki mwaminifu kwa Mungu, baki ukikaza Mungu, baki ukidumu katika kuomba, baki ukidumu katika kumtegemea Bwana. Na Mungu akubariki na alibariki neno lake. Amen.
Tharcisse Hope Ministry TV ni umuryango washinzwe ugamije gufasha abakene, imfubyi n'abapfakazi batagira kirengera, abana baba mu ibarabara, abasangwabutaka, abarwariye mu bitaro ndetse n'imfungwa. Nawe nimba hari umusanzu wifuza gutanga, duhamagare cyangwa utwandikire kuri izo nimero ziri kuri screen.